Kwa hiyo ni mahusiano tu ya mtu na rafiki yake, ila TAG hakuna boyfriend wala girlfriend, kuna mtu na mchumba. Vijana nipungieni hivi, vijana wote punga hivi, punga, wasichana punga pia. Hakuna boyfriend na girlfriend. Na nikisikia huwa nakasirika sana, na utajua kwamba nimekasirika. Hatuna hilo. Ukishamuona kwamba unataka kumuoa huyu na sio 10, na hatubahatishi, nasema hatubahatishi kwamba nianze na huyu akinikataa, alafu niende na yule akinikataa, nimtake na yule. Hatubahatishi. Tunamuomba Mungu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukikosea ni mara moja tu. Ukikosea ni mara ngapi? Mara moja tu. Na muwe na staha ya kutafuta wachumba. Ukiona kijana, niangalie, ukiona huyo hakupendi, simfuatefate. Ukimwona huyu hakutaki, naonya usimfuate fuate, usimfuate kabisa. Hakutaki, hakutaki, basi kaa nyumbani mwako, kamwombe Mungu mara ya pili. Na kwa kero kwa mtu asubuhi, nakupenda, ameshakwambia pendi. Mbaraka Mshehe alisema hakutaki, amekukatalia wazi msichana kwamba yeye hakutaki. Bwana Yesu apewe sifa. Nani unacheka hiyo? Kali hiyo. Hiyo kali kabisa hiyo. Kwa hiyo basi ina raha mole kutangaza uchumba wako. Tumeona nimepata supu eh? Mmeona nimepata nini? Supu. Maana simtoi binti bure hata bwana, hata soda nimtoe bure tu bila soda. Halo? Halo? Kanisa mpo? Nani amechoka? Kama umechoka hujafungiwa. Ila tutamaliza kazi tuliyoianza. Amen. Kwa hiyo tukishawatangaza hapa, watakuwa na maandalizi. Watapita pita huko wakitafuta nguo. Mama, unakumbuka nyakati zetu zile tulivyohangaika mpaka nguo nyingine tunanunua zilikuwa na maana. Wamama wananunuliwa nguo, wavulana mpo, vijana mpo, wananunuliwa, sio suruali moja, sio suruali moja, sio suruali moja. Na havai nguo moja mwanamke. Ukimwona anavaa nguo moja, mume wake hajui. Wewe utavaa koti moja kama hivi, ulivai na begi lako hivyo hivyo, lakini mama awe sawa sawa, anajisikia raha kwamba nimeolewa. Sasa mwanamke mwingine anaolewa, nimeolewa mimi kweli? Mimi nimeolewa na nani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watakuwa na tunawapa wakati wa kujiandaa vizuri, na Blanca na Dr. Mollel tutakuwa tuko tayari pia kuwashauri. Nanielewa? Kushauriwa kijana ni jambo muhimu sana. Hujafika bado wala hujajua bado. Mimi kuna mambo mengine nashauriwa na huyu mama mdogo mdogo tu hapa, nanishauri mengi. Kwa hiyo tutaendelea kuwashauri na tutaendelea kuwaombea. Kanisa mpo, wanahitaji maombi. Blanca ni mwombaji sana, lakini maombi yako mwenyewe hayatoshi, unahitaji na maombi ya wenzako. Na akampata mchungaji mwingine mwombaji, wataomba pamoja sana, patawaka moto siku ya harusi.
Halo, patawaka moto siku ya harusi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa niombe waje mbele sasa, ndio wakati ule mzuri wa kufanya hili tangazo la uchumba. Waje mbele sasa, waje mbele sasa, wajipange vizuri. Asante sana. Sogea mbele tu, sogea mbele tu. Wazee wa kanisa, leteni viti wakae. Nataka kwaya wa mama iwaimbie, waweke viti. Kwaya wa mama nzuri, fanye fasta pale, fanyeni fasta kwaya wa mama, kaeni tu hapo, alafu tutawaimbia. Wana meremeta, wana meremeta. Haya basi, ngojea waimbe basi. Haya, karibuni wamama, mwimbe vizuri, mwaburudishe hawa wachumba hawa. Karibuni.
Makofi mengi. Mwenyekiti, chukua hiyo hela utaiweka kwenye hiyo nani ya umisheni sasa hivi. Itaingia kwenye dau la umisheni sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa Dr. Samuel Mollel na msindikizaji wako na Blanca pia na msindikizaji wake msimame. In the meantime utaangalia madhabahuni. Nikuulize tu Dr. Mollel Samuel, unaahidi kwamba huyu Blanca Shayo mchungaji ndiye mwanamke ambaye utaoana naye, na unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama unaahidi hivyo mbele ya madhabahu, usema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Na Blanca Shayo mchungaji, unaahidi kwamba huyu Dr. Samuel Mollel ndiye mwanamume ambaye utaoana naye, na unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama utafanya hivyo, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Kabla hatujamaliza, Dr. Mollel, ilikuwa kwa kwaje mpaka ukamwona binti yetu? Hebu mpe atuambie kidogo, na anamfikiria fikiriaje mwanaume mwake? Hebu mpe. Pokea kitabu. Ulikutana wapi hivi alafu ikawa ulimwambiaje nakupenda? Karibu. Asante sana.
Mimi nilianza kwa maombi
Asante sana. Makofi kwa Bwana. Asante sana. Uliomba, hebu tuambie how much? Yaani uliomba maombi ya kawaida au yale ya kuzamia na nini?
kwa miaka karibu 3,
Ya hatari kabisa. Mama, unasikia miaka 3, hatari. Alafu uliona maono au ndoto?
yaani amani ya Kristo, amani ya Kristo.
Ikafanyaje? Kwani ulishamuona?
Nikaamua yeye nimemwona shakuwa mwanafunzi wangu Arusha,
Okay. Natumia mwanafunzi wako kabisa. Asante.
lakini pia ni mchungaji mwenzangu.
Asante sana. Pigeni makofi mengi sana. Kwa hiyo hata kama alikuwa anapata 10 hivi 5, unajua vizuri kabisa. Haleluya. Na Blanca, wewe miaka mingapi umeomba mpaka Mungu akakupa Dr. Mollel? Unaweza kufikiria ni miaka mingapi? Miaka mingi, eh? Na ulikuwa unaona nyota hivi, yaani unapoona nyota hivi zinakuelekeza mashariki, na unajisikiaje sasa baada ya kupata?
Najisikia vizuri.
Jamani, makofi kwa Bwana. Jamani, niwaambieni kitu. Hakuna kitu kama maombi. Haya ni majibu ya maombi kabisa.
Haya ni majibu ya nini? Ya maombi kabisa. Maana Molel ametulia. Molel, mimi sijaomba sana bwana, lakini Mungu ni mwema, amenipa pale. Leo simama, sikuomba sana, ila nilikuwa naenda nikiomba na nikiombewa na kwenda tu mpaka nikakutana na huyu bibi hapa. Huyu hapa tunafanana, piga picha kidogo nani? Wewe, where are you? Umepiga vizuri, asante. Lakini namshukuru Mungu. Amen. Amen. Kila mtu ana namna yake, tuko pamoja eh? Huyo kidogo amenitolea nje. Nikajaribu kuomba tena zaidi, Mungu nisaidie, na Mungu akanisaidia kweli. Basi wakati huu tunapomaliza, leo ni siku ya raha Molele, siku ya furaha. Ni siku ya furaha ama si furaha? Kwaya imeimba vizuri ya kuimba vizuri. Makofi kwa Bwana. Sogeni hapa, sogeni hapa, karibu karibu, njoni karibu hapa. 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 Mama hapa kwangu hapa. Njoo unajificha na sanduku hilo. Kaa hapa. Hebu muone mkononi hapa. Aha. Onyesha waone. Jamani, mnaona pete? Jamani, mnaona pete hiyo? Aha. Maana yake amechumbiwa. Tuko pamoja eh? Ukimwona ukae mbali, sema amen. Haya, inua pete hiyo. Alafu utasema hivi. Asante. Umetengeneza vizuri? Hebu nione tena ulivyotengeneza. Haya, sema maneno haya pamoja.
Tengeneze vizuri alafu ikae vizuri.
Haya, sema mmoja aseme.
Haya, kwa pete hii
Kwa pete hii ninakuahidi wewe Blanca Shayo
nakuahidi wewe Blanca Shayo
kwamba nitaoana na wewe hivi karibuni.
kwamba nitaoana pamoja na wewe hivi karibuni.
Namwomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu hii.
Naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi hii.
Makofi mengi kwa Bwana. Inua pete Blanca. Kwa pete hii niliyopokea, Blanca,
Kwa pete hii niliyopokea,
ninakuahidi
ninakuahidi
wewe mchumba wangu Dr. Mollel. Sema kwa herufi kubwa kidogo. Sema kwa herufi kubwa
wewe mchumba wangu Dr. Mollel,
Ya kwamba nitaoana na wewe tu.
ya kwamba nitaoana na wewe tu.
Namwomba Mungu anisaidie nitunze ahadi hii.
Namwomba Mungu anisaidie nitunze ahadi.
Amen. Amen. Piga magoti hapo. Piga magoti hapo. Wachungaji ni waombe. Rosi, Nimrod, njoni hapa kuwaombea kanisa lisimame. Wachungaji njoni, kaeni nyuma yao na wengine mbele yao. Karibuni, karibuni kuwaombea. Fanya fasta. Wanahitaji maombi. Kwanza wanahitaji ulinzi wa Mungu. Wanahitaji Mungu awalinde, Mungu awatunze. Wanahitaji Mungu awapiganie na awatetee. Wanahitaji Mungu awape pesa. Wanahitaji Mungu awape hekima na ufahamu na maarifa. Makamu askofu njoo, makamu askofu njoo. Wekeni mikono hapo. Yeye atatuongoza katika maombi haya ya kuwaombea hawa wawili hao. Weka mikono juu ya mmoja mmoja. Nisikuona unaweka mikono juu ya wawili, ni juu ya mmoja mmoja. Asante sana. Tuombe sasa.
Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako nikawaweka watumishi wako mbele ya kiti chako cha enzi.
Thank you Lord. Ombeni wachungaji.
Asante kwa ajili ya furaha ya leo.
Ombeni wachungaji.
Baba, ninaomba sasa unyooshe mikono yako Bwana, uweze kuwabariki watumishi wako ambao wameingia kwenye hatua hii ya baraka na ya ajabu na ya kipekee. Neema yako Baba, naomba ikawe juu yao. Naomba ulinzi wako Bwana ukaendelee kuwazunguka watumishi wako.
Naomba Bwana ukaendelee kusimamia taratibu zote na mipango yote iliyo mbele yao ili kufikia kwenye tamati ya kuweza kufunga harusi yao. Mungu wa mbinguni, endelea Bwana kuwatetea, endelea Bwana kuwa pamoja nao, endelea Bwana kuwabariki, endelea Bwana kuwafunika na uwepo wako. Naomba Mungu uliye mkuu, Bwana wa majeshi, sasa ninaomba watumishi wako ambao wamepiga magoti mbele za uso wako, mkono wako naomba ukawashike, Roho wako naomba ukawasimamie, neema yako naomba ikawe juu yao Baba, na hata siku yao ya harusi ambayo inatarajiwa, naomba ukapate kuisimamia, naomba ukapate kuiandaa, naomba ukapate kuibariki, ili watu wako Bwana, mipango yao na malengo yao na matumaini yao yaweze kufanikiwa siku ile ya harusi ya Bwana, tukaone utukufu wako, tukazione baraka zako, tukaone furaha yako, tukaone wakifunga ndoa wakiwa wamejaa afya na uzima, katika jina la Yesu. Na wakabidhi mikononi mwako, nikiomba na kuamini, tuseme amen.
Amen. Amen. Simameni juu. Tusimame juu, mgeukie kule sasa. Niombe tukae kanisa. Niombe tukae kanisa. Niombe tukae. Wakati wa kuwashika mkono na kuwabariki. Wabariki. Sote kama umekuja vizuri tutakuona. Niombe tutulie tu. Niombe kwanza atatoa zawadi yake kwa heshima kabisa mke wa mtunza hazina mkuu wetu. Wakati anajiandaa, wewe andaa zawadi yako. Zawadi zetu kwa Mollel tutampa pesa. Tutampa pesa, andaa pesa. Andaa pesa za kumpa zawadi.
Tunakuinua Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili, tunakuinua Bwana, Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili sisi, wewe ajabu,
Asante, asante, asante. Sasa ni zamu ya askofu wa jimbo na mke wake kutoa zawadi yao. Haya, mama njoo.
Tunakuinua Bwana, Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili sisi, wewe ajabu, unastahili sisi, wewe ajabu.
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ameketi pale, ametukuka.
Wanafamilia, yaani ndugu za Blanca na ndugu za Dr. Mollel, zamu yenu kama mna zawadi mje. Haya, zamu yenu kama mna zawadi zenu mje. Sisi ameingia mitini. Fanyeni haraka, njoni basi. Haya, walete. Walete Elisha.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Yahweh. Unabakia Mungu wa milele, unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Yahweh.
Idara za jimbo, idara za jimbo, idara zote za jimbo, idara zote za jimbo waje. Kila idara ya jimbo wajipange kabisa. Idara za jimbo, idara za jimbo. Idara za jimbo. Marafiki, marafiki wote. Marafiki, idara zimemalizika. Marafiki. Haya, haya. Sasa wenye zawadi waliobakia njoni. Njoni wenye zawadi waliobakia njoni, zamu yenu. Aha. Asante. Asante Kiomo. Asante sana. Asante. Asante.
Amejibu maombi,
Kaka Meja, asante. Asante Stella, asante.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu Bwana.
Twende. Wanakuja sasa Gilgal Kimara. Haya, twende walete hapo.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa ushindi sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Siku ya furaha leo, wakati wa ushindi sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Utukufu wako wewe Bwana, aliyepokea mamlaka asifiwe. Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana, aliyepokea mamlaka asifiwe. Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu.
Wazee wa kanisa wa Kimara wako wapi? Fanyeni haraka wazee wa kanisa wa Kimara. Alafu tutawaindi hapo kwa wale waliosalia. Wazee wa kanisa wa Kimara. Hawa ni Kimara au Gilgal? Wewe Tairo, hawa ni Gilgal, sio Kimara. Haya, waliosalia wako wapi? Waliosalia, piga wimbo waje wa mwisho mwisho. Asante, asante. Kabla hatujamaliza tutapiga picha hapa 2, 3, 4. Usije ukadhani na wewe unapigwa picha, ni picha 2, 3, 4 basi. Sasa niwaombe hawa wanao, njoo mtaalamu mmoja, njoo Linde, njoo Linde, njoo. Idara yako haijaleta zawadi, njoo. Umeleta wapi? Bora Chanika Simon iko wapi? Haya, inua hili hapa. Haya, tutapiga picha hapa hapa juu. Naona.